Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amewajulia hali baadhi ya wagonjwa waliolazwa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete Jijini Dar es Salaam, wakiwemo Mzee Kingunge Ngombale Mwiru na mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti. Katika wodi ya Mwaisela, Mheshimiwa Rais Magufuli amemjulia hali Kingunge ambaye anatibiwa majeraha baada ya kushambuliwa na mbwa wake nyumbani kwake. Na katika wodi ya Sewahaji, Rais Magufuli amemjulia hali Bwana Richard Kajumulo ambaye ni kaka wa mbunge wa Muleba Kusini Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka, na amempa pole Naibu Katibu Mkuu Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Dr. Zainab Chaula aliyefiwa na mama yake mzazi wakati Mheshimiwa Rais akiwa wodini humo.
Mungu akusaidie, akutunze, kwa sababu wote huwa tunaomba kwa Mungu, Mungu atakusaidia utapona haraka. Ndio.
Nami nakutakia kila la heri.
Ndio. Madaktari mmefanya kazi nzuri. Mungu awajalie sana. Mmeokoa maisha ya mzee wetu. Huyo mzee wetu ni muhimu katika siasa za Tanzania, lakini amefanya contribution kubwa sana katika siasa kwa ujumla na kuijenga nchi yetu chini ya siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Tuendelee kupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya Kurasa kurusha maombi ya wafanyabiashara zaidi ya 5,000 wa soko la ndizi la Mabibo wakiomba kupatiwa eneo la kudumu kwa muda mrefu kutokana na kuuza bidhaa kwenye mazingira mabovu, hatimaye leo serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Kinondoni imewapatia eneo rasmi la kufanyia biashara zao huko Kigogo Dampo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na wafanyabiashara katika soko hilo jipya, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Ali Hapi amesema watawahamisha wafanyabiashara hao na kuwapatia eneo hilo rasmi, huku akitangaza kujenga choo cha kisasa sokoni hapo, ambapo pia ametoa muda wa saa 72 kwa viongozi waliochangisha fedha wananchi kwa kigezo cha kuwasaidia kutafuta wanasheria ili wasibomolewe nyumba zao.
Tunakwenda kuamsha uchumi wa kata ya Kigogo. Bodaboda wa kata ya Kigogo watafanya biashara. Mama lishe wa kata ya Kigogo watafanya biashara. Wauza soda na maji watafanya biashara. Hata wale ndugu zangu wenye vikundi vya taka watafanya biashara. Kwa hiyo tunawaletea neema kwenye kata ya Kigogo.
Tumeishi kwa muda mrefu kwa matope mengi, kwa hali ngumu. Kwa hiyo kuliona jambo hili la kutuleta katika eneo hili, tunashukuru serikali ya wilaya ya Kinondoni na serikali kwa jumla ya nchi yetu. Kwa maana hiyo basi, tunakuomba mkuu wa wilaya na jopo lako hasa la wataalamu ufanye haraka ya kutupatia vitu vifuatavyo, hususani choo. Choo kikiwa tayari pale, sisi hatutakiwi kupita muda mrefu kwa sababu mahakama tayari imetuzuia, na si sababu kubwa ya mahakama, sababu kubwa ni matope ya eneo letu tunaoweka vya.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Jumla ya wanafunzi 400 wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam cha DUCE wameiomba serikali kuwawezesha nauli wakati ambapo wanatekeleza majukumu ya kufundisha kwa kujitolea katika shule mbalimbali za wilaya ya Temeke. Akizungumza na Kurasa mara baada ya kumalizika kwa semina ya maadili na miiko ya walimu, mwanzilishi na mratibu wa zoezi hilo Mwalimu Amijidius Koenel amesema wanapata changamoto nyingi katika ufundishaji wao, hivyo kuomba ufadhili wa nauli ili wazifikie shule nyingi zaidi.
Dhumuni kuu ambalo limetuweka hapa shule ya sekondari Kibasila ni kwa sababu tunataka tukumbushiane miiko na maadili ya mwalimu, hasa tuwapo kwenye hizo shule zetu tunafundisha vijana, sisi walimu wanafunzi tunaosoma na tunaenda kujitolea, tufate miiko na maadili ya mwalimu hasa tuwapo kwenye hivyo vituo. Tulianza zoezi hili tukiwa watu 10. Sasa hivi tuko takriban zaidi ya 400. Watu wengi wamejitokeza na vijana wanataka kujitolea kweli. Hasa wito wangu na ombi langu kwa serikali, hawa vijana ambao wamejitokeza wanataka kujitolea, tunaomba wawezeshwe nauli.
Na mimi Kama binti najiproud in short, yani kwa sababu kuna wanawake wengi sana ambao hasa wako wanasoma vioni ama wako mtaani, wanatumia fursa hizi. Kwa mfano muda ule wa ziada ambapo hana vipindi, anatumia ule muda kwa anasa mbalimbali, kuchati katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenda disco, kwenda clubs, kwenda kwenye parties. Lakini anapokuwa na ule muda wa ziada afu anajitolea kwenda kuwafundisha wale watoto, kwanza anapata baraka kwa Mwenyezi Mungu, pia vile vile yani anajiongezea experience.
Katika changamoto ambazo tumeziona huko katika suala zima la kujitolea, kwanza kabisa ni changamoto ya kwanza ni nauli, ambapo katika hii changamoto ya nauli unakuta sometime mvua inanyesha, mvua inaponyesha inakuwa changamoto kutembea kwa miguu kuzifikia zile shule. Kwa hiyo hilo ndo swala muhimu sana, hasa changamoto ya kwanza ni nauli, hilo ndo swala kuu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa kileo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.